Lakini sijui. Hivi bwana kati ya mke mweupe sawa na mwembamba, alafu mke mweusi alafu mnene, yupi bwana mtamu?
Hapo ni mweupe alafu mwembamba, kwa sababu yule anajua kunyumbulika, umeelewa? Yule mnene yule, yule mnene, kuna baadhi ya pasi ukimpigia yule hawezi kuzipiga vizuri danadana.
Eh. Bwana wewe unaogopa mke bwana wewe mnene mweusi kunyumbulika bwana kitandani mtamu.
Wewe sikiliza nikwambie, hakuna mtamu anayojua, hakuna mnene anayojua kunyumbulika.
Mimi si ndo nakwambia bwana wewe somo.
Ngoja, yaani ukimpata yule mwembamba yule, hata ukawa na tatizo unambeba hapo kama yale masongi ya kihindi yale, alafu unakimbia naye huku unacheza naye songi unatafuta msaada.
Eh. Ile kuchiunda muntache na he koja somo.
Sasa ndio niambie, ndio hivyo sasa.
Muntache na he. Sasa bwana mimi nakwambia bwana yule ni nene yule namtafutia kiloba namtia kwenye kiloba namvuta.
Sasa kumvuta upate raha, ukiwa unambeba hapo huku unampiga piga makofi, huku unampeleka hospitali. Mimi nakwambia ba.
Bwana wewe mimi nakwambia somo yule kumtia kwenye kiloba unamvuta. Au bwana somo ndio kutapika. Ndio kumtia mle bwana ndio kumvuta hivi hivi.
Eh.
Wewe si nene.
Lakini unammomola vizuri eh.
Wewe ni tamu yupi?
Wewe yule mwembamba yule ametakapala vizuri. Yaani yule una uwezo yaani wewe unakwambiaje? Amenyumbulika vyovyote vile. Nani anyumbuliki?
Ananyumbulika bwana nene, mimi nakwambia.
Huyu muongo. Wewe nishakugundua.
Bwana somo basi umeshinda.
Chukua vile vyembamba vinajua kunyumbulika, havitoki vile. Safari yoyote yule twende. Mtu mmoja juu twende. Wewe popo sijui ananiaga mbingu twende. Sasa huyu nene huyu. Hey, mende mende.
Mimi nakwambia bwana wewe, sikiliza bwana nikwambie somo.
Ndio nene.